Wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali zikiwemo vyakula, nyanya na vitunguu katika soko kuu la mjini Songea ambao wapo katika halmashauri ya mji mkoani Ruvuma wako hatarini kukumbwa na magonjwa ya milipuko kutokana na kuzagaa kwa maji machafu ambayo yanatoka katika chemba mbalimbali za maji machafu. Mwandishi wetu Marieta Msembele ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 ilipofika katika soko hilo, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na kutuama kwa maji machafu katika maeneo mbalimbali ya soko hilo, hasa kwa upande wa uuzaji wa bidhaa mbalimbali za biashara ya vyakula, wana wasiwasi mkubwa wa kupatwa na magonjwa ya mlipuko, huku wakidai maafisa afya wa halmashauri ya manispaa ya mji wa Songea kutotatua tatizo hilo kwa wakati, hivyo wanasababisha wafanyabiashara hao kushuka kiuchumi kwa kuwa wateja wengi hawafiki katika maeneo ya biashara zao kwa kukimbia harufu mbaya ya maji machafu ambayo yanatuama katika maeneo mbalimbali ya biashara zao.
Hawawajibiki, yani wapo tu, wakifika ofisini kukaa tu kutia saini ya kufika basi, hakuna cha maana wanachokifanya.
Mazingira yetu tunayofanyia kazi ni matatizo makubwa sana, lakini wao kama nilivyosema kwamba wakija kwenye shughuli zetu wanatupeleka puta kweli kweli, lakini kwenye shughuli ambazo zinazowahusu wao kama serikali, kwa kweli kwa ni tatizo kubwa sana kwao.
Sala tunapata tabu sana. Si unaona kama hapa chini palivyo? Hapa ni manispaa ya kwetu, ni soko kubwa mkoa huu. Na choo hatuna. Choo kichafu. Hata yule mtu anayemiliki choo tunataka mbunge aangalie kile choo ni kichafu sana na soko mzima ni chafu.
Hapa bado haijafika kifuku. Sasa fikiria kwamba sisi wafanyabiashara tunapata shida. Mahoma tunasikia mahoma sasa hivi hapa yanakuja mahoma mengi, kipindupindu. Watu tunaumwa, watu wanaumwa hapa wanalalamika, tunalalamika. Hospitalini watu wamejaa. Kwa hiyo hali hapa sisi tumechoka kama wafanyabiashara, na si ili soko waje waliboreshe, ili soko lilipo ndani ya manispaa, lakini soko ni chafu.
Tuzungumzia halmashauri. Nimuombe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aangalie manispaa ya Songea, aangalie vilio vya watu katika manispaa ya Songea. Manispaa ya Songea ni tatizo ambayo inapelekea mpaka kufikia hatua hii ambayo imekuwa kero hapa manispaa. Kwa nilikuwa nafikiria afanye ziara za kushinikiza pale manispaa. Imeonekana manispaa yetu ni tatizo katika utendaji wa kazi, walio wengi wamekuwa wanalala.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao walimpongeza Rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuanza kazi kwa kasi kubwa ya kutembelea baadhi ya ofisi ili kujua utendaji. Hivyo wametoa ombi kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kutembelea halmashauri zote nchini kwa kuwa wananchi na wafanyabiashara wana malalamiko makubwa kwa halmashauri hizo. Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma ni Marieta Msembele wa Channel 10.